Saufa nudkhilhum naran azimatan hailatan, karibuni baada ya kumaliza maisha yao tu ya duniani tunawaingiza kwenye moto mkubwa mkali, tashwi lujuha waljuluda, unaochakaza ngozi ya uso na ya ngozi ya mwili mzima. Kullama nadijat juluduhum, kila zikiwiva ngozi zao, badalnahum juludan ghairaha, tunawabadilishia ngozi mpya. Ngozi tunaifanya iwe mpya, haibadilishwi ukapewa nyingine, ndo ile ile tu inarejeshwa tena. Liyadhuqu ladhaba, ili wahisi ile adhabu. Kuonja maanake si ndo unahisi ladha kama chumvi imo au sukari au nini. Kwa hiyo uonje ule uchungu wa moto, ngozi yako iwe iko vizuri, ina sense. Kullama inshawiyat juluduhum, kila zikichakaa ngozi zao kwa moto, wahtarakat, na zikaungua sawasawa, ihtiraqan tamman, yani zikaungua totally, moto umeunguza ngozi, imeungua, kuungua kuliko kamilika. Ikifikia stage ya kwamba ngozi imeungua kwa ukamilifu wa kuungua, badalnahum juludan ghairaha, tunawarejeshea ngozi nyingine, yani tunaifanya iwe upya. Liyadumu lahum alamal adhabi, ili yale machungu maumivu ya adhabu ya moto yawe ni kitu chenye kudumu kwao, hawatakiwi wawe na likizo au mapumziko. Kama ngozi itawiva mpaka mishipa ikawa haisensi tena, wewe utakuwa una muda wa kurelax, umepumzika kidogo. Hakitakiwi hicho kitu. Hii kuwa unahisi maumivu ya moto inatakiwa kwako idumu. Kwa hiyo ngozi itakuwa inakuwa renewed mara kwa mara. Qala Al-Hasan, amesema mwanawachuoni Al-Hasan Al-Basri, tundajuhum an-naru fi al-yawmi 70,000 marra, moto utakuwa unaharibu ngozi zao kila siku moja mara 70,000. Kwa hiyo kwa mara hizo hizo ndo uko kurenew kunafanyika. Kila ikibomoka, ikiungua inarejeshwa, ikiungua inarejeshwa. Kwa siku moja mara 70,000, inachakaa inarejeshwa tena, inachakaa inarejeshwa tena. Kullama akalatuhum qila lahum, kullama akalatuhum, kila ngozi ikiliwa na moto, qila lahum, zitaambiwa udu, nyie ngozi rejeeni kama mlivyokuwa. Faadu, zinarudi. Kwa sababu hapatakiwi kwamba kazi kubwa, vua hiyo valisha nyingine. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mambo ya Allah anapotaka kufanya jambo ni kiasi cha kutoa agizo tu, kuwa kitu fulani na kinakuwa. Kwa hiyo ngozi inawiva kwa moto, inaambiwa rudi kama ulivyokuwa, inarudi kama ilivyokuwa. Ni zoezi linalojirudia linalojirudia linalojirudia. Faadu kama kanu, kwa hiyo ngozi zitarejea kama zilivyokuwa. Na wenyewe wenye hizo ngozi watakuwa muda wote huo wanahisi adhabu. Waqala Rabi', mwana wa chuoni mwingine Rabi' amesema, jildu ahadihim, ngozi ya mmoja wao, yani ngozi ya mtu wa motoni. Jildu ahadihim, ngozi ya mmoja wao katika watu wa motoni, 40 dhiraan, maki yake unene wake ni dhiraa 40. Dhiraa ni hii kutoka hapa mpaka hapa, vipimo vya kizamani. Wakati huo watu hawajatengeneza metric system. Sasa ukikonvert kwenye inchi au sentimita sijui itakuwaje, lakini ngozi, unene wa ngozi ya mtu ni kama dhiraa 40, kwa sababu watu watakuwa na maumbo makubwa. Nimeambiwa mtu wa peponi Mmoja urefu wake ni dhiraa 60, dhiraa 60 kwenda juu. Kwa hiyo watakuwa watu wakubwa, wapana wa maungo, lakini wazuri kwa mazingira ya huko. Hapa si mna simu zenu nyinyi, mnapiga picha kama ni kitabu maandishi, alafu si una uwezo wa kuyazumi yakawa makubwa ukasoma. Kwa hiyo na sisi kama tumekuwa zipped hivi, watu wa sasa waduchu waduchu, lakini wa zamani walikuwa wakubwa. Sasa tukifufuliwa tunakuwa na zile figa za watu wa zamani wakubwa wakubwa, lakini watu wa motoni watakuwa wakubwa zaidi. Mijitu mikubwa inatiwa motoni. Kwa hiyo ile ngozi tu, maki ya ngozi anasema ni kama dhiraa 40 unene wa ngozi, na inapigwa moto mpaka inawiva, alafu inarejeshwa tena. Wabatnuhu, na tumbo lake mtu wa motoni, lau wudia fihi jabalun lawasahu, kama juu ya tumbo la mtu wa motoni patawekwa mlima, mlima unapopakukaa, unaona, atakuwa ni mtu mkubwa. Mlima ukiwekwa juu ya tumbo la mtu, yani mlima unapopakukaa unaenea kwenye tumbo la mtu. Fa idha akalat naru juluduhum, moto ukila zile ngozi zao. Fa idha akalat naru juludahum, moto utakapounguza ngozi zao, budilu juludan ghairaha, zinabadilishwa ngozi nyingine. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, yu'dhamu ahlu nari fi nari, watu wa motoni watakuzwa wakiwa mle motoni, watakuwa wakubwa. Hata inna baina shahmahu, hata inna baina shahmata udhuni ahadihim, iwe mpaka kwenye komangu ya sikio la mmoja wao, ila atiqihi, mpaka sehemu yake ya shingo, masiratu sabumaati amin, ni masafa ya kutembea kwa muda wa miaka 700. Yani kama utaambiwa utembee yale masafa baina ya sikio na shingo au bega, masafa haya ni masafa ya mtu hapa duniani kutembea kwa kiasi miaka 700 unatembea tu. Sasa ni mijitu mikubwa mikubwa itakuwa iko huko, lakini na sura zao, akili zao, kumbukumbu zao zile zile. Wa in ghalaza jilduhu wa inna ghilza jildihi sab'una dhiraan, maki ya ngozi yake mtu wa motoni ni dhiraa 70. Wa inna dhirsahu, jino lake moja, mithlu Uhudin, ni kama mlima wa Uhudi. Kwa waliokwenda hija wanatembelea maeneo haya matukufu, wanaonyeshwa mlima Uhudi ndo huu. Kwa hiyo ile ni jino tu la mtu wa motoni, ule mlima mzima ni jino lake moja. Asa kinywa kina meno 32. Jino moja kama mlima wa Uhudi, yamo 32 kinywani. Sasa kiasi aseme hayo masafa aliyoyasema. Inna Allaha kana azizan hakima. Aya imemalizia kusema hakika ya Allah ni mwenye nguvu, lakini hatumii nguvu zake kibabe ovyo ovyo tu, anatumia nguvu zake kwa hikma. Kila kitu hukiweka pahala stahili. Inna Allaha kana, hakika ya Allah hajawacha kuwa azizan hakima, ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Inna Allaha azizun, Allah ana nguvu zisizoshindwa. La yamtaniu alayhi shay'un, hakuna kitu kinachoweza kukwaza nguvu ya Allah akitaka kufanya lake. Hakimun, lakini Allah ni mwenye hikma. La yuadhibu illa biadlin, haadhibu isipokuwa kwa uadilifu. Yani mtu anaadhibiwa kwa mujibu wa uzito wa kosa lake, haadhibiwi kwa kukomolewa.
Kama hapa akaiba kiatu msikitini, anapigwa mpaka akafa. Adhabu aliyopewa kubwa kuliko kosa alilofanya. Allah hafanyi hivyo, anafanya mambo yake kwa hikma ya hali ya juu. Kiasi ya kosa la mtu imeshaandaliwa adhabu anayostahiki kupewa. Anafanya mambo yake Allah kwa hikma. Kutokana na muda, inshallah leo tuishie aya hiyo, tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alam tara ila alladhina utu nasiban minal kitabi, hujawaona watu ambao wamepewa sehemu ya kitabu. Yu'minuna biljibti wa taghut, wanaamini batil na wanafuata miongozo isiyo sawa, miongozo potofu. Wayaquluna, halafu wanasema lilladhina amanu, wayaquluna lilladhina kafaru, wanasema kuwasifia makafiri. Watu wa kitabu wanawasifia makafiri kwa kusema haulai ahda, hawa wenye kuabudu masanamu wameongoka zaidi, dini yao iko sawa. Min alladhina amanu sabila, njia yao ya maisha wanayoenda nayo iko sawa kuliko njia ya waumini Muhammad na wafuasi wake. Ulaika, watu wa kitabu kama hawa, alladhina la'anahumullah, ndio ambao Allah amewalaani. Waman yal'ani llahu, na yoyote ambaye Allah amemlaani, falan tajida lahu nasira, huwezi kumpata yoyote wa kumnusuru. Aliyelaaniwa hana nusra. Am lahum nasibun minal mulki, au tuseme wana sehemu katika ufalme wa Allah. Fa idhan, kama ingekuwa hivyo wanahisa kwenye ufalme, la yu'tuna nasa naqira, asingelipata mtu mwingine, wasingempa mtu mwingine asiyekuwa wao hata tundu iliyo kwenye mbegu. Am yahsuduna nnasa ala ma atahumullahu min fadli, au wanawahusudi watu kwa kile walichopewa na Allah. Faqad ataina ala Ibrahima alkitaba walhikmata, kama ni kupewa, Allah alishawapa watu wa Ibrahim, kawapa kitabu au vitabu, kawapa na uongozi. Wa atainahum mulkan azima, na tumewapa ufalme mkubwa. Kwa hiyo nyinyi wana wa Israeli mmenufaika zaidi. Tena inakuwaje mmuhusudi mtu aliyepewa kama mlichopewa nyinyi? Kapewa kama mlichopewa nyinyi. Kwa nini mmuhusudi mtu aliyepewa kitu kwa fadhila za Allah ambacho na nyinyi mmepewa? Faminhum man amana bihi, katika watu wa kitabu wako ambao walimkubali mtume huyu na wakakubali haki aliyokuja nayo. Wa minhum, na miongoni mwao, man sadda anhu, wako waliojizuilia kumkubali, wamemkataa na kumpinga. Wakafa bijahannama saira, muwako wa moto wa jahannam unawatosha kuwa ni adhabu yao. Innal ladhina kafaru biayatina, hakika ya watu ambao wamezikufuru aya zetu, saufa nuslihim nara, punde tu wakimaliza maisha yao ya duniani tunawafikisha motoni. Kullama nadijat juluduhum, kila zikiwiva ngozi zao, badalnahum juludan ghairaha, tutawabadilishia ngozi nyingine, bimaana tutazirinyu. Liyadhuqu aladhaba, ili wapate kuhisi ile adhabu, waonje adhabu ya kuungua. Inna Allaha kana azizan hakima, hakika Allah ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.